Your predecessor Japhet Koome, mtoto wetu kutoka pale Meru, alitumiwa vibaya wakati ya Gen Z, akatumia nguvu kuua watoto. Kelele ilipozidi akakuwa sacrifice, akaitwa na rais, akaambiwa jiuzuru, akajiuzuru, akaenda nyumbani. Bwana Douglas Kanja, you are being set for the same. What will happen? Na mtaniambia wewe utaambiwa useme hakuna abductions, hakuna nini ifanyike, kelele ikiwa mingi vile iko, utaitwa uambiwe andika barua uende wapi? It is up to you now to be a man and speak out. Now these abductions are being done outside the police command. Na mimi nimesema juzi, iko mtu anaitwa Abel ambaye he is a cousin to a very top, wanakoroga na watu ya media, wanaleta Abel mwingine sisi. That is not the Abel. Yule Abel tunamjua na tutamtaja. And he is a cousin. So president mwenyewe ameongea on Friday, akasema atakomea is Tuesday. An order and a word from the president is like law. President akisema kitu iliwa, you have the authority as president. So when you speak as president and your orders are not obeyed, what are the people of Kenya supposed to think? Lakini mimi nashuku, I have very serious concern ya kwamba labda hiyo watoto wanakosa kuachiliwa kwa sababu labda waliuawa. Na tunasema hata kama mliwaua, simpatie wazazi yao. Yeah. If the president spoke on Friday to an end, 4 days later, nothing happened. What are the people of Kenya supposed to conclude? So tulikuwa na hii watu wanaitwa court poets and masters of platitude, wala watu ya kufurahisha mfalme na kumchekesha, trying to run away from the real issue and trying to divert attention from the abductions. Nimeona hapo viongozi wale wabunge, the majority and the minority, wakiongea casually and trivializing the whole issue of abductions without any feeling towards the parents and the relatives and the people of Kenya. Just to please the president, wanaongea tu hapo sarakasi. Nimeona wengine wakisema hata sisi ati hatutakiwi kusema chochote, sisi ati tuko chini, hatuna ati MCA sijui nini. Let me advise you, my friends, about leadership, because you don't seem to know. There are different kinds of leadership. There is a positional leadership. You exercise leadership by virtue of the position that you hold. And that is what the president and you people are doing. There is something we call traditional leadership. Hiyo ni ile wazee wetu wa Kiama wanatoa leadership kwa sababu wamepewa traditional leadership. Kuna ingine inaitwa charismatic leadership, ile ilikuwa ya Jomo Kenyatta. You just have charisma na unakuwa ni kiongozi. There is another one and the most effective. It is called functional leadership. You don't need a position. Na hiyo ndio leadership ya Rigathi Gachagua. We are leaders by function. Na kama sisi si viongozi, mbona mna shida mkitupiga kila siku? Why are you bothered with us? Chochote, but you are discussing us from morning to evening. All government bloggers mnaongea juu yetu. Kila kiongozi.